A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bifadlillahi bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Ndugu zangu, tukiwa katika mwendelezo wa darasa zetu za Ujue Ushia, tukiwa katika mada ya itikadi za Mashia. Sehemu iliyopita tuliangalia itikadi yetu sisi Mashia juu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo leo tuangalie kwa haraka haraka itikadi ya Mashia juu ya utume. Nataqidu anna an-nubuwa wadhifatun ilahiyya, tunaamini ya kwamba utume ni cheo ambacho ni cheo cha kimungu ambacho Mungu yaj'aluha Allah Ta'ala liman yakhtaruhu min ibadihi as-salihin al-kamilina fi insaniyatihim. Tunaamini ya kwamba cheo hiki cha utume ambacho ni cheo cha kimungu, Mungu anachagua miongoni mwa waja wake wema, anachagua miongoni mwa waja wake wema waliokamilika katika nyanja zote, basi anampa hicho cheo. Hicho cheo akimpa huyo mtu, fayarsaluhum ila sairi nnasi lighayati irshadihim ila ma fihi manafi'ihim wa masalihihim fi dunya wal akhirah. Mungu anapompa cheo mja wake miongoni mwa waja wake wema waliokamilika kwa sifa na kwa kila kitu, anamtuma kwa watu wengine waliobaki katika zama zile au katika sehemu ile, ili aweze kuwaongoza, ili aweze kuwaongoza katika mambo yenye manufaa na mambo yenye faida na mambo yenye maslahi ya hawa watu katika dunia na akhira. Ndugu zangu, tena vile vile watazkiyatihim min darni misawa al-akhlaq, lakini tena vile vile na kuweza kuwatakasa nyoyo zao kutokana na tabia zilizokuwa mbaya, tabia zisizoeleweka. Wa taalimihim alhikma walmaarifa wa bayani turuqi as-saada wal khair, lakini tena vile vile na kuwafundisha hikma na kuwapa maarifa na kuwabainishia njia iliyokuwa nzuri na njia iliyokuwa ya kheri. Litablugha al-insaniyati kamaliha. Ni kwa nini Mungu anawatuma mitume na wanakuja kutufundisha haya yote? Ni kwa sababu ili mwanadamu aweze kufikia katika ukamilifu wake, aweze kufikia katika daraja ambalo anatakiwa afikie, ni lazima apate ujumbe wa Mungu kupitia kwa mitume. Fatartafi'u ila darajatiha rafi'a fi daraini daru dunya wa daru al-akhirah. Hivyo mwanadamu akiletewa mtume, mtume akamfundisha haya yote tuliyoyataja, mwanadamu akimsikiliza na kumfata ataweza kunyanyuka na kuwa katika daraja iliyokuwa kubwa katika sehemu mbili, katika sehemu ya dunia na katika sehemu ya akhira. Hivyo ndugu zangu, sisi tunaamini ya kwamba utume ni cheo cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na anawateua miongoni mwa waja wake waliowema ili waweze kushika hicho cheo na kuweza kufikisha ujumbe wake Mwenyezi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hatuamini ya kwamba kuna mtume ambaye anaweza akapita katika njia iliyokuwa mbaya, njia isiyokuwa nzuri, kwamba amefanya maovu kipindi cha nyuma, au baba yake ni muovu, mama yake ni muovu, alafu anazaliwa anakuwa anapewa hicho cheo cha utume. La, tunaamini ya kwamba Mitume wote min aslabi tahirat, wote wanatokana na migongo iliyokuwa salama, migongo iliyokuwa misafi. Na mwisho nimalizie hili, madhehebu ya wenzetu yanasema ya kwamba Mashia tunaamini ya kwamba Jibraila alayhi salatu wassalam alifanya khiana katika utume. Mtume alitakiwa awe Ali ibn Abi Talib, lakini akafanya khiana, akaacha kumkabidhi utume Ali na akamkabidhi utume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi. Ndugu zangu, hizi ni propaganda na ni maneno ya uongo. Sisi tunaamini ya kwamba Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi ndiye mtume ambaye mitume walio wengi kabla yake kuja waliweza kumbashiri kuwa ndiye yeye mtume wa mwisho. Lakini tena vile vile tunaamini ya kwamba Ali ni wasii wa mtume na ni msaidizi wa mtume na ni mrithi wa kazi ya utume wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi. Hivyo tunaamini Mtume Muhammadin ndiye mtume wetu wa mwisho aliyetuletea Uislamu na kuukamilisha katika ulimwengu wa hii dunia, na Ali akawa ni mtu wa kusimamia ule ukamilisho wa Uislamu na utaratibu ambao ameuacha Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hivyo kwa ufupi, hii ndiyo itikadi yetu juu ya utume wa mitume wote waliotangulia, pia vile vile na mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.